Bwana na uyaweke moyoni mwako, maana ni neno la Bwana na lilizungumzwa na Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo siku moja akiwa katika jimbo la Samaria. Neno la Mungu linasema kutoka kitabu cha Yohana mlango wa 4, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya 4 mstari wa 23, linasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amina. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno uliloleta kwetu asubuhi ya leo. Ni neno la ibada, na Bwana Mtakatifu, ni maombi yangu kwamba Bwana utatukumbusha tena, utatuinua katika kiwango cha kufahamu na kujua namna ya kuenenda pamoja nawe na katika ibada. Na Bwana, asante kwa ajili ya watu wako. Sasa Bwana, zungumza nasi sote kupitia neno lako katika jina la Yesu, amen. Tukae. Maneno tuliyosoma ni maneno yanayohusu ibada na ni maneno ambayo Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyasema wakati alipokuwa hapa duniani akiendelea na huduma yake, na Biblia inatuonyesha kwamba alikuwa amesafiri akitoka Yerusalemu kuelekea jimbo la Galilaya. Sasa ukitoka jimbo la Uyahudi ambao ndio Yerusalemu ipo kuelekea jimbo la Galilaya, katikati kulikuwa na jimbo la Samaria. Akaenda saa mchana, akawa amekaa na wasubiri wanafunzi wake kisimani, maana walikwenda mjini kutafuta chakula. Na akaja mwanamke mmoja, na wakawa na mazungumzo marefu, lakini mwisho wa mazungumzo yale Bwana Yesu akamwambia mwanamke yule, kama anavyozungumza na wewe na mimi asubuhi ya leo, akamwambia kwamba saa inakuja na saa sasa ipo, ambapo wamwabuduo Mungu, wamwabuduo halisi watamwabudu. Maana Mungu anatafuta watu kama hao ili waweze kumwabudu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watu wa Mungu, ibada ndiyo center. Bahati nzuri neno center sasa limetolewa, kila Mswahili anajua center nini, katikati. Ndiyo center ya makusudi ya Mungu na mahusiano ya Mungu ya mtu na mwanadamu. Wakati Mungu alipokuwa ametuumba, alipokuwa amewaza, aliwaza kwamba atengeneze mtu kwa sura yake, kwa mfano wake, ili wawe na mahusiano maalum, special relationship. Mahusiano ya kiumbe na Mungu wake ni ibada. Amen. Hatuwezi kukaa kikao tukapanga mipango ya miradi. Tutakaa kikao, na ukikaa karibu na Bwana kama wale makerubi Isaya aliwaona sura ya 6, neno linalotoka bila hata kulilazimisha ni mtakatifu, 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 mtakatifu. Kwa hiyo ni ibada, ndiyo kitu, ndiyo essence ya mahusiano ya mwanadamu pamoja na Mungu. Haleluya. Na kwa hiyo kwa kuangalia hivyo, Bwana Yesu anazungumza na mwanamke yule kuhusu mahusiano hayo, kwa sababu mwanamke yule alipomsikiliza na mambo aliyomwambia, akawa na mashaka kwamba inawezekana huyu ni Kristo ambaye tuliambiwa na mababu zetu habari zake. Kwa hiyo straight akataka kumuuliza na kujua juu ya yeye ahusiane namna gani na Mungu, kwa sababu mnatuchanganya nyinyi watu wa dini, nyinyi viongozi wa imani, kwa sababu sisi baba zetu Walitufundisha kwamba tutaabudu katika mlima huu wa Gerazimu, na nyinyi mnadai mahali pa kumwabudu Mungu ni kule Yerusalemu. Sasa lipi ni lipi? Ndio Yesu alipojibu jibu linalotusaidia mpaka sisi tulioko pande za mwisho wa nchi huku, ni kwamba unaweza ukamwabudu Mungu bila kulazimika kwenda Yerusalemu kama wenzetu walivyofanya katika Agano la Kale na hata wakati ule Bwana Yesu alipokuwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akasisitiza, anasema Mungu ni roho, na kwa hiyo wanaomwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na katika kweli. Ibada ni mahusiano. Ibada ni reflection, ni kwa uakisi wa mahusiano ya mtu na moyo wa mtu kwa Mungu wake. Tunaposhuhudia, tunapokuja kanisani, tunapoishi maisha matakatifu, tunachofanya ni ibada mbele za Mungu wetu. Ibada ya mtu wa Mungu haikatiki, kwa sababu Mungu anapokuwa katikati ya maisha yako yuko pale kila wakati. Na kwa hiyo huna ibada ya Jumapili, una ibada ya kila wakati. Maisha yako lazima yawe ni maisha ya ibada kila wakati. Sasa mtu anapokuwa na mahusiano ya karibu na Mungu, mahusiano hayo tunayoyasema na tunayosoma ambayo ndiyo mapenzi ya Mungu, hali zake lazima ziathiriwe, lazima ziathiriwe na ibada hiyo na mahusiano yake na Mungu, na lazima awe katika hali iliyo bora zaidi, hata itakayowavutia watu wengine kuona kwamba hapa pana jambo lililo bora zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nitazungumza mambo matatu ya muhimu ambayo tunayapata tunapokuwa na mahusiano na Mungu wetu. Haleluya. Kwanza kabisa tusome Yakobo mlango wa 4 mstari wa 8. Neno la Mungu mahali pale linasema, nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi, au nikaribie mimi. Tusome mlango wa 4 mstari wa 8 unasema, tasoma katika jina la Bwana, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Nukta. Ni sehemu ya kwanza ya maneno, unaweza ukasoma na sehemu ya pili, lakini sitaisoma ili nikupe focus. Jambo la kwanza kabisa ni kumkaribia Mungu. Tunapokuwa katika mahusiano na Mungu, distance is of essence. Umbali una umuhimu, ni kitu kinachojalisha. Na wapendwa, ni kweli kabisa kwamba unapokaa mahali kwa mbali, labda unatokea pande za Kimara kule wanakotokea akina Baba Noah, unapoanza kuteremka siku za leo unaona majengo marefu yaliyo mjini. Si shaka kwamba inawezekana ukaona yale majengo makubwa, zile Twin Towers pale ndefu kuliko majengo marefu mengine hapo katikati. Lakini unapotazama kutoka pande za Ubungo juu pale Kibo, ukitazama huku unaona na unaweza ukaona vizuri, unaweza ukapiga picha, lakini sio kama tunapoyatazama hapa tukiwa DIC. Hebu Ezra, simama uende dirishani utazame majengo marefu yale. Unaiona vizuri vizuri kabisa. Amen. Unaona watu wanaotembea ndani? Kumbe unaweza ukawa uko mjini na karibu na ukaona vizuri kabisa kama anavyosema Israel, anaona vizuri kabisa, lakini bado asione watu wanaotembea kule ndani. Basi tutembee, twende pamoja na mimi, tuteremke chini kwenye lifti, tupande kibajaji, tukate tena njia, twende njia tofauti na sheria ili tufike mapema, halafu tufike pale juu, halafu tunaanza kuona mahali pa kuingilia. Sasa tunamuona kila anayetoka na kila anayeingia, maana tuko karibu kabisa na lile jengo. Ukiwa karibu na Mungu, kuna mambo yatakayokutokea.
Wakati Musa alipokwenda kuonana na Mungu uso kwa uso, aliporudi uso wake tu peke yake, mwili unaokufa ukabadilika. Wapendwa watu wa Mungu, Mungu anapotuitia kuwa karibu naye, anapotuitia ibada, anapotuitia utakatifu, hatuitii kwa sababu anapendezwa kuona tu kwamba tuko chini magotini tunaomba, tunaimba. Hapana. Kuna mambo mazuri unapokuwepo kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya! Na ni mapenzi yake toka zamani kwamba awe katikati ya watu wake. Tunaelewa kwamba mambo yaliyotokea katika Agano la Kale ni kivuli cha mambo halisi yaliyo mbinguni. Na katika Agano la Kale kuna kitu mnachokifahamu vizuri kinaitwa hema ya mbona mnasema sauti ndogo kuliko yangu? Hema ya kukutania. Amina. Kwa sababu kuna wakati katika maisha ya taifa la Israeli, baada ya Mungu kuwa anazungumza na Ibrahim kwa karibu, na baadaye na Isaka, na baadaye kwa kidogo wote hao wawili kwa mgao kidogo kidogo na Yakobo. Maana Ibrahim ndiye alizungumza naye sana, maana alikuwa rafiki yake. Mungu akakata kuzungumza na watu, akawa anazungumza na watu wachache sana, manabii wake. Na baadaye watu wale, familia ile ndogo ikaenda Misri kama tunavyofahamu. Na baada ya miaka 430 Mungu akawavuta kutoka Misri kupitia jangwani awapeleke kuwapanda katika nchi aliyomwahidi rafiki yake Ibrahim. Walipofika mlima Sinai wakazunguka pale, na katika mambo Musa aliyoambiwa na Mungu, aliambiwa sasa ninataka officially nishuke nije kuwa katikati ya watu wangu. Sitaki mnione kama Mungu aliye mbali. Nataka mnapotembea jangwani mnaniona niko na nyinyi. Na kwa hiyo Musa akaelekezwa namna ya kutengeneza hema ya kukutania. Ilikuwa ni makeshift, ni kitu kilichotengenezwa kinachoweza kubomolewa, kikafungwa kwenye mabox, wakabeba wakaenda mbele. Wakifika mahali Mungu akiwaelekeza simameni hapa kwanza, wanalikunjua wanaliweka, ndio sehemu yao ya ibada. Sasa leo asubuhi ya leo nataka kwa dakika chache nikuchukue twende kutembelea hema ya kukutania. Amen. Kwa sababu wengi tumeisikia lakini hatujawahi kupata muda wa kwenda kuitembelea. Mimi nitakuwa tour guide, nitakuwa wale waelekezaji wa watalii, na wewe leo utakuwa mtalii. Twende pamoja jangwani, sehemu isiyo na majani. Kuna vibanda vibanda tu vya wana wa Israeli wamekaa, hawajui hata njia wanakokwenda, lakini wanajua wanaye Mungu katikati yao anayejua njia, na kwa walijipa moyo. Na sasa tumefika katika eneo hili ambalo wametua hapa kwa muda, maana wingu likiondoka wanaondoka, likitua na wenyewe inabidi watue. Na mbele yetu tunaona kwa mbali unaona kama banda limezungushiwa na vitambaa tu, vile vitambaa vingine ni ngozi za wanyama mbalimbali, na lile huku tunaoliona kwa nje linaitwa ni maskani. Ile maarufu inaitwa maskani. Kuna tofauti ya maskani na vitu vingine utakavyoviona tukiingia kwenye maskani ile. Kwa hiyo sasa tusogee twende mpaka mlangoni pa ile maskani. Ile maskani ukifika karibu ndio unagundua kwamba kumbe ni kama fence hivi imezunguka tu, haina chochote, imezunguka, haina paa, imezunguka tu kama fence. Na kwa sababu ni ndefu kidogo huwezi kuona ndani, lakini tunaona kuna pazia la rangi nzuri ya maroon liko pale, imetengenezwa kwa nyuzi nzuri, na sasa tunaweza tukafunguliwa. Kuna msaidizi pale na lazima amekuwa ni Mlawi. Huyu mnayemuona na nguo zake, kanzu yake ni Mlawi. Sasa hebu tuingie ndani. Unapofunguliwa kuingia mle ndani ya ule uwanja, si mkubwa sana, lakini kitu cha kwanza kinachovutia macho yako ni hema ndogo, si Sana ambayo iko mbele yako mwisho wa lile eneo. Kwa hapa katikati pana uwazi mpaka kufika pale kwenye hema. Ile ndiyo inaitwa hema ya kukutania. Haleluya. Lakini mmoja anamuuliza mchungaji sasa, ambaye ndio guide, mchungaji, na hapa mbele naona kuna hili boksi kubwa la shaba na mbele kidogo kuna libirika la shaba vile vile. Haya kazi yake ni nini? Hili boksi mnaoliona hapa la shaba, hii ndiyo madhabahu ya kutolea sadaka za kuteketezwa. Ndio kitu cha kwanza unachokutana nacho unaingia kwenye hema hii kama mnavyoona, na hakuna vitu vingi, pako wazi, karibu ni uwazi tu. Na pale mbele lile birika, si mnaliona lina maji? Oh, kweli lina maji, limejaa maji ya nini? Haya maji ni kwa ajili ya makuhani. Kabla ya kuingia ndani ya lile hema, kabla hawajapita kwenye lile pazia, inabidi wanawe miguu na mikono, au tunaita Kiswahili kizuri watawaze, alafu wawe safi katika mwili, ndio wanaruhusiwa kuingia ndani ya lile hema na ndani ya chumba chake kikubwa cha kwanza ambacho tukifika kule mtaruhusiwa kuingia leo, kwa sababu nyinyi ni makuhani wa Agano Jipya, maana sisi ni uzao wa kuhani. Haleluya, haleluya. Basi nitawaeleza baadaye tukiwa tunatoka maana ya hii sehemu, kwa nini sehemu ya kwanza kabisa ni sehemu ya kutolea sadaka za kuteketezwa na sehemu ya pili ni ya kunawia. Kwa hiyo naomba tafadhali mnawe, nawa, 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 ndio utaratibu hapa, mtuwie radhi. Nawa, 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 na wale wakisha kunawa, naomba tafadhali tuendelee, twende tukaingie pale ndani, maana si pakubwa sana kama sisi tulivyo. Kwa hiyo inawezekana wengine wakaingia, wengine wakatoka, ndio wengine waingie waone pamekaaje. Sasa tunakwenda mpaka mlangoni. Wow, hema imetengenezwa kwa vitu vya thamani mno, inapendeza, ina hadhi ya kuitwa nyumba ya Mungu. Tunaanza kuadmire ile art iliyotengeneza ile kazi, na msisahau kwamba hii ni design iliyotoka mbinguni, haikubuniwa na mwanadamu, na waliofanya kazi hii ilibidi wapakwe mafuta maalum, yani mafuta ya Roho Mtakatifu wakina Bezaleli, ili waweze kutengeneza kitu hiki. Wow, wow. Kwa hiyo sasa tunafunguliwa na kuhani, sio Mlawi. Kuhani mmoja yuko mlangoni pale kwenye hema ya kutania, na ndani tunapoingia chumba cha kwanza hiki panaitwa hapa ni patakatifu, na ni patakatifu kama mnavyoona, upande wa kulia kuna hii meza na upande wa kushoto kuna kinara cha taa. Wapendwa, haya yote uyazingatie, nitayarudia tena kwa sababu nazungumza juu ya ibada. Maana katika Waebrania tunasoma sura ya 8 kwamba mambo haya tunayoyaona ni kivuli cha mambo ya mbinguni. Tunaposoma kwamba Kristo ambaye ni kuhani wa agano lililo bora zaidi aliingia mahali madhabahu au patakatifu pa patakatifu pa mbinguni, maana yake ile design iliteremshwa, lakini Mungu alikuwa anatufundisha na kuelewa swala la ibada. Mambo haya baadhi ni vizuri kuyaelewa. Kwa hiyo hii meza kama mnavyoona wamepanga mikate, hii ndio inaitwa mikate ya uonyesho, show bread. Hii inatolewa sadaka, mikate isiyotiwa chachu, na inatolewa sadaka ya kutikisa mbele za Bwana, makuhani wakiingia huko. Alafu ikitolewa, ikishakaa baada ya siku 7 lazima itolewe. Ikitolewa basi makuhani wanaweza wakala. Mtu mmoja tu katika historia aliwahi kukiuka utaratibu huo na akala, ilikuwa ni Daudi. Lakini usijaribishe wewe tafadhali, iacheni kama ilivyo, ingawa sisi ni makuhani, lakini haijamaliza siku 7. Na mbele ya pale, maana ukiacha sasa kinara cha taa kilichokuwa kinawaka siku zote hakizimi, mbele kuna kama madhabahu kadogo ka dhahabu kale mnako kaona pale mbele ni kwa ajili ya kuwekea manemane na uvumba kwa ajili ya kufukiza, kwa sababu wanaoingia hapa mlipoingia ni makuhani peke yao, sio kila Mlawi anaingia hapa.
Hapa ni makuhani peke yao. Sawa. Sasa mchungaji, si tunaingia na huku ndani? Naambia hapana, huko ndani bahati mbaya tutawaeleza kuna nini, lakini kule hatutaingia leo, maana kule huwa anaingia kuhani mkuu, tena anaingia mara moja kwa mwaka, tena haingii tu yeyote, anaingia kwa kupigiwa kura, kwa sababu kule ndani kuna kitu kinaitwa sanduku la agano. Sasa nisikueleze lilikuwa na nini ndani, maana sio maana ya somo la leo, lakini sanduku lile mle ndani pamoja na vingine vilivyokuwemo, kulikuwa na kiti cha enzi na makerubi yaliyokuwa yamefunika, na ndiyo symbolization, ndiyo alama ya Mungu katikati ya Israeli. Kwa hiyo sanduku lile ndio lilikuwa linafanya mtu yote akiingia kule ndani, kama ameingia pasipo utaratibu hawezi kutoka. Mungu wetu ni moto ulao. Na hata yule aliyeingia kwa kura, yani kwa kibali cha Mungu, akiingia kule ndani halafu akakosea, naambiwa pip pip mara mbili, sijui chombo kimeyumbaje kikaenda mara tatu, kwa sababu ana mawazo mengine kajisahau, basi anakula mzinga kule kule ndani. Kwa hiyo waliwekewa njuga wakiingia kule, akitembea hivi nasikia kichi kichi kichi. Walioko hapa sasa, makuhani wengine wanajua kwamba mzee aliyeingia ndani kule bado yuko hai, anafanya shughuli ya kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi zake na kwa ajili ya dhambi za watu wote. Anaingia kule na damu kwa ajili ya kutoa sadaka mbele za Mungu. Na walikuwa wanafungwa pia likamba kwenye mguu, ili kama wakisikia tip au wakisikia kimya, ukilitingisha tingisha hivi harudishi naye mguu kuonyesha kwamba yuko tu kwenye maombi bado, basi unajua kule mambo ameshamkuta, wanavuta, kwa sababu huwezi kuingia kwenda kumtoa na wewe utatoka, kwa sababu mahali pale palikuwa na utisho na uwepo wa Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwenyezi. Wapendwa, ni Mungu mwenyezi, anastahili heshima yake. Sisi ni viumbe tu, lazima tukubali, lakini ni baba yetu, anatupenda na anaishi pamoja na sisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neno hili linalosema nikaribieni na mimi nitawakaribia ninyi, ni kwa sababu katika utaratibu wa zamani ambapo mtu alikwenda katika madhabahu ile ya kwanza na akatoa sadaka kwa ajili ya utakaso na kwa ajili ya dhambi zile za kawaida na sadaka za shukrani na sadaka nyingine za amani. Pale ndiyo mahali pa toba. Pale ndiyo mahali pa toba. Toeni miili yenu na roho zenu zibadilishwe kwa kufanywa upya. Pale ni mahali pa toba, ni mahali pa kupokea msamaha wa dhambi. Na sisi sadaka wetu, Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Ndio maana leo hatutoi tena sadaka hizo, tumeisha tolewa pale. Sadaka ya Yesu Kristo alitoa pale mara moja, na tukapita mbele, tukasafishwa kwenye birika, sio la maji yaliyochotwa mto Yordani au mahali pengine, tukasafishwa kwa damu ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tukasamehewa, tukawa tuko wasafi. Haleluya, haleluya, amen. Kwa hiyo pale nje tumemaliza. Sasa uzao wa kikuhani tunaingia ndani katika Bwana ili twende tukawe karibu na karibu na yeye. Huwezi ukaingia kwenye ibada aina yoyote kama hutembei katika maisha matakatifu. Unapoingia katika ibada yako yoyote, lazima ujue namna ya kujitakasa kwanza, kwa sababu tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi yetu na kutusafisha na udhalimu wote. Ni vema kutokuwa mwongo kwa nafsi yako. Wakati mwingine mnapita mnajikwaa, wakati mwingine umechukia, wakati mwingine umesema neno mwenzako amekwazika, sio zuri. Basi unapokwenda mbele za Bwana, hebu anza kwa kujitakasa, kwa sababu neema ya Mungu ingalipo. Haleluya, amen. Na Bwana atakukubali na ibada yako itakubalika. Tunapoingia patakatifu, pale ni mahali pa ibada. Sasa ni mahali pa kumtolea dhabihu zetu za shukrani. Tunamsifu Mungu wetu kwa sababu yeye anastahili. Na Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, siku ile alipotolewa, pazia la hekalu lilipasuka, patakatifu pa patakatifu pakawa wazi.
Maana hekalu lilitengenezwa kama mfano wa lile hema, maana design ilikuwa ni ile ile. Na palipoonekana maana yake sasa, mwanadamu aliweza kuona mpaka patakatifu na wala hakufa, kwa sababu wakati wa Bwana umefika, sadaka imeisha lipwa. Sasa mwanadamu ana uhuru wa kusogea karibu na Mungu iwezekanavyo. Wapendwa, kuwa karibu na Mungu ni privilege, ni upendeleo. Kuwa pamoja na Mungu ni upendeleo. Tembea karibu na Mungu ni upendeleo. Kwa hiyo basi anasema basi mkaribieni Mungu na yeye atawakaribia ninyi. Ninyi unapokwenda mbele za Bwana, maana yake unapomkaribia katika maombi yako, katika maisha yako, naye atakukunjulia mikono yake kukukaribisha karibu na yeye. Utakuwa karibu naye. Sasa kuwa karibu naye tunapata nini? Wapendwa, unapokuwa karibu na Mungu una kila kitu, kwa sababu Mungu wetu ndiye muumba wa mbingu na nchi. Mungu wetu ndiyo ambaye anaweza katuambia yale ambayo hatuna. Mungu wetu ndiye mwenye nguvu yote. Yaani unapokuwa pale karibu na uwepo wake, unapokuwa uweponi mwake, unapokuwa uweponi mwake hupungukiwi na kitu. Ni mahali pa joto, ni mahali pa kujiamini, ni mahali pa kupokea. Haleluya! Na kwa hiyo ni mapenzi yake, ni mapenzi yake kabisa. Sisi wote wote, wanadamu wote, ni mapenzi ya Mungu tumkaribie nawe karibu nasi. Zipo imani nyingine hata katika Ukristo zinazozungumzia mpaka leo umbali wa mwanadamu na Mungu. Ziko imani mpaka leo zinazozungumzia na kujenga hoja kwamba haiwezekani kumkaribia Mungu wewe. Na mimi nasema wanachokisema ni kweli, kinawahusu, kwa sababu Isaya 59 ukiisoma utaona imeandika kwamba dhambi zenu zimewafarikisha nami, dhambi zenu zimewafarikisha nami. Lakini Mungu alitembea katikati ya watu wake katika hema ya kukutania. Mungu alikuweko hekaluni pale Yerusalemu, Wayahudi waliamini hivyo, na Kristo katika Yohana anasema Mungu wetu ni roho, nao wamwabuduo yeye, wamwabuduo halisi watamwabudu katika roho na katika kweli. Tutatembea katika kweli yake, na kwa hiyo tuna uhuru sawasawa na maneno ya Yakobo ya kumkaribia Mungu, kwa sababu ni baba yetu, ndiye Mungu wetu, na kwake tunapokuwa karibu naye tuna yote tunayoyahitaji. Bwana asifiwe sana. Namba 2, Zaburi 16 mstari wa 11. Uweponi pa Mungu ipo furaha. Uweponi mwa Mungu wetu iko furaha ya kweli. Nitasoma mstari ule, Zaburi 16 mstari wa 11. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema milele. Haya ni maneno ya Daudi aliyesema hatuwezi kuwa mbele za uso wa Bwana, au mbele za uso wa Bwana ni kila mahali. Hata kama unaendelea maisha yako ya dhambi ni mbele za uso wa Bwana. Ni kweli Mungu anatuona kila mahali, lakini maneno haya anayozungumza Daudi anamaanisha mbele za uwepo wa Bwana, mbele za uso wake, katika maana ya kuwa karibu naye. Mungu wetu anapenda tuwe karibu naye, na mbele za uso wake tunapokwenda karibu naye ipo furaha ya kweli, ipo amani ya kweli. Wakati ule wa Musa, wakati mwingine alimwambia Musa, njoo huku ndani. Akaenda kule kwenye hema, kwa sababu pale ndio palikuwa mahali pao pa kukutania. Ndio maana inaitwa hema ya kukutania, kwa sababu Mungu alikuwa yuko pale. Na Musa kwa sababu alikuwa hayuko kuhani, ukisoma kwa uangalifu utaona Musa akasimama mlangoni na Bwana akatoka akaja akazungumza naye na akapata majibu ya maswali yake hata magumu. Labda mwingine anaweza akajenga hoja akasema, lakini wewe sio Musa, wala wewe sio Dorcas, wala wewe sio Debora, wala wewe sio Mariamu. Nasema hivi, Mungu alituumba wote wanadamu na yuko radhi nasi na anapenda kuwa karibu nasi.
Kama wewe ukimkaribia na yeye atakukaribia wewe. Namba 3, karibu na Bwana tunapata haja zetu. Unajua wapendwa watu wa Mungu, paradox hii siri ya kuwa katika imani na kukosa katika maana ya kupungukiwa au kuumwa katika mwili au kupata jambo lolote ambalo liko kinyume, watu wengine hawaielewi na inawachanganya. Maadamu nchi idumupo, sisi ni wanadamu, tunaweza kupungukiwa kama Paulo, tunaweza kuumwa tukapata kwenye mwili wetu mjumbe wa shetani kama Paulo, tunaweza mambo yetu tukaona tunayapeleka na hayaendi vizuri kama wana wa Israeli wakati mwingine. Lakini katika hali zote, kwa mtu ambaye amejizatiti na yuko karibu na Bwana, haya mambo yote ni ya kawaida na hayabadilishi maana kwa mtu wa Mungu. Haleluya. Ayubu alikuwa mtu mkamilifu, Mungu mwenyewe alimsifu. Lakini shetani akamdai kwa Bwana, na Bwana akaruhusu ajaribiwe, akapigwa katika maana ya mali na vitu vyote alivyokuwa navyo mpaka watoto wake. Sijui ni wangapi hapa ambao wangepoteza watoto 10 kwa mpigo asubuhi moja wangeweza kuhimili. Nisikia siku moja mpendwa mmoja pata ajali na watoto wake na watoto wengi tu 4 wakafa pale pale. Yaani moyo wangu ulipasuka, nikafikiria atabeba namna gani mawazo ya kibinadamu, kwa sababu wanadamu tumeumbiwa mwili, tumeumbiwa akili na nafsi, tunaweza tukahisi, tunaweza tukaumia, hata tukisikia maneno tunaweza tukaumia tukavunjika moyo. Lakini Daudi aliyekuwa anamjua Mungu anasema wakati anakimbia katika milima na katika mashimo, anakimbia kama mbuzi mwitu, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Kwa sababu tunapokuwa na Mungu, wapendwa, unapokuwa karibu na Mungu, you have everything. Mfano rahisi, wewe ni mtoto wa mtu ambaye ni tajiri, labda Tanzania nzima unaweza kuweka jina lolote, mnawafahamu wengi. Alafu uko pale nyumbani kwa baba, alafu huna senti 5 benki, huna senti 10 kwenye simu, wala huna shilingi 5 kwenye mfuko. Kwa mfano, utaanza kuwa na wasiwasi kwamba leo nitakula wapi? Uko pale nyumbani kwa baba, utapata mashaka kwamba leo nitakula wapi. Sasa imani ni kinyume tu cha hivyo, kwamba ingawaje huoni katika mwili, lakini unaona katika roho. Ndio Yesu anasema msisumbue, mle nini wala yale maneno hakuwa anazungumza kiroho. Kwamba mpendwa, sasa karibuni tukae hapa, tuzunguke meza sasa, watoto tuombe, mama omba, tumeambiwa tusijisumbuke, na manake maneno haya ni kiroho. Sasa tutakula kwa imani. Kwa hiyo mnaweka sahani pale tupu, alafu mnaanza kuomba, alafu mnaanza kula, mna meza, mna meza, lete na maji bwana, naona hili tonge limekuwa kubwa sana lilokuja lisile kwa imani. Sio hivyo. Bwana Yesu alikuwa anazungumza katika dunia ya kawaida, na alikuwa anazungumzia mambo halisi ya kawaida, kwamba msijisumbue katika kula wala katika kuvaa. Lakini maana yake sio kwamba usifanye kazi. Maana yake usipate, usiwe, don't be anxious, isikusumbue kwenye moyo wako. Kuna nyakati utafika za kupungukiwa. Digrii zako unazo, kazi yako ulikuwa nayo, labda imetoka tu wiki moja, lakini yanakuja mambo, yanakuja mambo, yanakuja mambo, unajikuta uko mahali peupe. Wakati mwingine Bwana anataka kupitisha ili ujenge msuli wa kumwamini kwamba ala, kumbe hata pasipo zile nilizokuwa naona naweza nikasurvive. Nimesurvive mwaka huu mzima na struggle kutafuta kazi sipati, sielewi ninaishije, lakini naendelea kudunda kwa sababu Bwana ni mwaminifu. Wakati mwingine tunakuwa na wasiwasi mno kwa sababu we can't, we are not feeling, hatujisikii Ule uwepo wa Bwana, kwa sababu tuko mbali kidogo. Nimetoa mfano wa lile jengo kule mahali lilipo. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa. Mungu wetu anajua. Wakati mwingi andiko hili tunalitumia sana kwa watu ambao hawajaokoka, kwa sababu tunaona mizigo ya dhambi peke yake. Lakini siku ukiingia kwenye shida utajua kwamba na shida nao ni mzigo. Siku ukiingia kwenye ugonjwa, umekwenda hospitali, umepimwa, afu ugonjwa lenyewe jina lake baya. Unajua kuna magonjwa yenye majina mabaya. Mungu awaepushe kabisa wanangu wote msipate matatizo haya. Kwa sababu wengine, sio wengi ambao watapata hilo na atasema hakuna shida. Yupo Mungu linamhusu. Sio wengi kutoka moyoni. Lakini unapokuwa karibu na Mungu, those are the privileges. Unapojisogeza karibu na Mungu, hayo ndiyo mambo yanayotokea kwenye upendeleo. Wapendwa, ninasema hivyo na kueleza hivyo kwa sababu tunazungumza swala la ibada asubuhi ya leo, lakini ibada yako haiwezekani isipokuwa na furaha hizi zote. Kwa hiyo mambo hayo, unaposogea karibu na Mungu katika ibada, unafunikwa na utukufu wake kwa njia hizo. Nazungumza na wewe, ninajua kuishiwa. Yaani kuishiwa kabisa. Kuishiwa kabisa, ni huna mahali pa kuchomokea. Mnatizamana na mke wako Neema hivi, mmeomba omba kweli, mmeomba. Sasa sio kusema Mungu ametuacha. Kwa unasema ukweli, ukiwa karibu na Mungu hakuna hali yoyote itakayokutikisa. Ukiwa karibu na Mungu hata utajiwe jambo baya. Tumeshatajiwa magonjwa mabaya, tumeshatajiwa madeni mabaya atakayopakiziwa, tumeshatajiwa mambo mengi mabaya, lakini katika yote tuliweza kusimama kwa sababu Mungu yuko karibu na sisi. Now we can feel his presence. Tunaweza tukajisikia kabisa yuko hapa pamoja na mimi. Wewe unadhani wakina Paulo, kama sio ibada ya kweli katika moyo na ukaribu kwa Mungu, walipopigwa kwa mawe kule kwa mataifa kule, mpaka wakafa, wakatupwa nje ya mji, wakaachwa kwa sababu walijulikana kabisa ni maiti, hatuna haja ya kuzika majitu haya ya ovyo, makafiri haya. Lakini usiku kabaridi baridi kale akaamka mtumishi wa Mungu akarudi mjini, akaendelea na Injili. Unadhani kweli hakuna kitu alichokuwa anakiona mbele yake? Kweli alikuwa anatembea na nadharia ya thawabu au meda ya thawabu iliyowekwa mbele yake? Alikuwa anatembea na nadharia au kulikuwa na kitu alichokuwa anakiona mbele yake kilichombidisha atumie mali zake, atumie nguvu zake, atumie muda wake, ahatarishe maisha yake? Na analyst katika kitabu kimojawapo, mtakuwa mnakifahamu vizuri, anaandika kule kwa Korintho kwamba kama ingelikuwa ni kujisifu katika mwili ningejisifu, maana kwenye kutandikwa kwa mapigo mara kadhaa, kupigwa mawe mara nyingi, kuvunjikiwa na chombo mara nyingi, kufungwa gerezani mara nyingi, yani kila kitu mara nyingi. Wewe umeshapata mara nyingi ngapi? Haleluya. Hebu tusogee karibu na Mungu kwa sababu ndio penye raha. Haleluya. Wanafunzi au waamini waliokuwa wanatajwa na Yesu kwenye Biblia, sema wale waliomwamini, wale watu walikuwa wanaangukia katika makundi matatu. Kundi moja la wale ambao walikuwa wanampenda, wanakusanyika, wanakwenda makanisani kama DIC, lakini hawana commitment. Yaani wakitoka kwenye mlango tu wanaendelea maisha yao kama kawaida. Nataka kuamini hapa hawapo. Hao hawataiona mbingu. Haijalishi. Hata eti Lakini wapo kwenye kila kusanyiko, wapo. Yaani wapo tu, hawana nia yote mbaya, lakini wapo tu. Akitoka hapo anaendelea na maisha yake ya dhambi kama kawaida. Lakini yani akimisi kuja DIC, yani siku hiyo hata kuwa na raha wiki nzima.
Nao waliitwa wale waliomwamini. Usiwe mmoja wao. Amen. Usiwe mmoja wao. Kundi lingine ni wale ambao wamejicommit. Sasa hao kuna wale ambao wamejicommit lakini hawana time na utumishi wa aina yoyote. Na kundi la tatu ni wale ambao wanajua kwamba tumeitwa kuwa watumishi. Ni hatua nyingine ya kukua. Mtu anapokwenda karibu na Mungu anajikuta automatically anaanza hata kutumika. Hawezi kukaa tu bure, kwa sababu Roho Mtakatifu anambidiisha, anamhimiza. Hebu twende hatua moja nyingine katika ibada yetu kwa Mungu, ili tuweze kufaidi yale Mungu ambayo ametuwekea katika neno lake na tunapokuwa katika ufalme wake. Yeye ni mwaminifu sana. Yeye anatutazama, anataka kutupigania. Yeye anatutazama, anataka kusimama katika mambo yetu na tuweze kupata furaha, na furaha yetu iwe timilifu. Mnaelewa hata Yesu alisema ombeni ili Mungu awape ili furaha yenu iwe timilifu. Lakini tusogee karibu na yeye. Ni jambo kubwa katika kupokea kwetu kwa kweli. Na jambo la tatu ni kama tuna jambo lolote linalotusumbua. Tunapita kwenye maumivu mengi wakati mwingine, na wakati mwingine sio rahisi hata kumwambia mtu wa karibu, kwa sababu hamna mtu utamwambia akuelewe. Lakini yupo yeye aliyesema, mtu yeyote mwenye mzigo, mwenye kulemewa, mwenye maumivu, aje, nitampa jibu, nitampumzisha. Yeye anaweza. Yeye anaweza kabisa. Yeye anakupenda. Yeye anajishughulisha sana mambo yako. Hebu tusogee karibu naye ili tuone raha ya wokovu, maana ndiyo makusudi aliyonayo anapotuita kwenye ibada yake au karibu na moyo wake. Mungu wa mbinguni awabariki. Niombe tafadhali tusimame. Fountains of Joy wachukue nafasi yao.